Ndio.
Hata serikali ina mchango kwenye hili la Simba na Yanga.
Ina mchango, ina matatizo.
Si limetokea tatizo?
Ndio.
Tatizo lazima liwe limechangiwa na watu.
Ndio.
Yani mchango sio lazima uwe ni mchango wa mambo mema.
Ndio.
Hata jambo baya kuna watu wamechangia litokee.
Nalo ni mchango. Ndio.
Ndio maana hata kwenye Biblia kuna siku ya wabaya duniani.
Okay.
Iko siku ya wabaya, sio wametambuliwa kwenye Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Duniani. Nao wametambuliwa wamo. Wamo. Okay. Kwa hiyo
Mimi bado ninahoji na mpaka leo hatujawekwa wazi utaratibu Simba na Yanga zinapocheza, mwenyeji anajulikana, yani timu mwenyeji inajulikana.
Ndio.
Sasa timu mgeni kwa kanuni inakwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Mchezo.
Sasa Simba wanadai wamekwenda, wamezuiliwa.
Wakazuiliwa kuingia.
Hatujaambiwa mpaka leo aliyewazuia ni nani, na ndio maana tunakosa uwazi,
Na si ndio maana ndio.
na ndio maana hili jambo linaonekana gumu kwa sababu mambo hayaendeshwi kwa uwazi.
Yaani mambo yapo kwenye vificho vificho, siri.
Mpaka leo Watanzania hatujui mwenye mamlaka ya kuwazuia Simba wasifanye mazoezi ni nani? Uwanja ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio. Na una meneja pale.
na unamilikiwa na serikali. Wanaoendesha ule uwanja au wanaotoa huduma mle ndani ni wafanyakazi wa serikali.
Ndio.
Je, ni serikali iliwazuia Simba wasifanye mazoezi? Hatujaambiwa. Maanake ukisema Yanga ndio wamezuia Simba wasifanye mazoezi, haiingii akilini. Uwanja sio wa Yanga. Wanawazuiaje Simba wasifanye mazoezi?
Na ule uwanja una meneja ambaye ni wa serikali.
Na wa serikali. Sasa ndio maana tunasema tu,
Meneja yule aliwaruhusu vipi Yanga waingie afa akawakataza Simba wasiingie?
kwanza hatujaambiwa
Yaani hatujaambiwa, unaona, yani ili ombwe limetengenezwa mpaka kufika huku Makoa.
aliyewazuia Simba kufanya mazoezi.
Kuna anguko hapa la vitu vingi hapa ambavyo vinajaribu kukanyagwa kanyagwa ili turudi kwenye utaratibu wetu wa busara.
Yes. Yeah.
Ndio maana ndio.
Kwa sababu Makoa mkubwa ana ushawishi, akituita mimi na Kaduguda, tukanywa juisi hapa na Kaduguda, tumeshikana mkono tutaratibu.
Hapo Sasa hapo hapo Ramsi.
Lakini kwa watu wengine tungekuwa tuache hii double standard,
Ndio. Ndio.
Yeah.
mpira utaenda tunakotaka uende.
Ndio maana nimemuuliza Kaduguda.
Lakini tukiendelea na hii double standard hii tutafanya kwa fluke. Kwa sababu mfano umeona timu ya taifa ya under 20 tumeenda mashindano ya AFCON, tushapoteza michezo yote, tumepigwa mswaki.
Ndio maana ni ndio.
Kwa watu wafuatiliaji wa basketball wanajua.
Ndio.
Ukipoteza game 1, game 2, game 3 tayari huo ni mswaki kama unacheza kwenye zile playoff za final. Sisi michezo mitatu hatujafunga goli hata moja, lakini ukimsikiliza kocha wa timu ya taifa anachokizungumza mzee wangu Mkwasa,
Tutoke huko, ndio maana nimemuuliza Kaduguda.
tutapiga mark time.
Na ndio maana nimekwambia hivi.
Ndio maana nimekuuliza hivi. Ramsi kaongea hapa vizuri tu.
Sawa.
Kuna wakati ukipewa mwaliko na mkubwa, kuna namna ambavyo labda utapetiwa petiwa, alafu ndio yale yale mambo tunamaliza kibusara. Tumeona baada ya dabi kuyayuka, huyu huyu Waziri Kabudi kakaa sana vikao, ndo hata Msukuma akaibua hoja, ukaondoka saa 4 usiku, lakini mpaka leo kimya. Lakini kuitwa kote kule na waziri injinia naye alikuwepo, huyo huyo Wallace Karia, ambao wote jana walikuwa bungeni, walikuwepo toka mwanzo na wameitwa toka mwanzo. Lakini baadaye Yanga hao hao waliokuwa na waziri huyo huyo wanarudi wanasema sisi msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi. Jana walikuwepo bungeni, Kaduguda nisikilize, jana walikuwepo bungeni na hoja ni kuhusu wao, na wao ndio chanzo ili swala. Sasa kama wewe unaitwa na waziri na ni rais wa klabu, unarudi tena hatuchezi, msimamo ni ule ule, na maana kwanza unadharau mamlaka. Alafu pili, waziri huyo huyo ambaye anakuita baadaye unasema sichezi, kakuita tena kwenye uwasilishwaji wa bajeti yake kama waziri mwenye dhamana, upo bungeni, na maana umetii mwaliko wake. Kwa nini ili aliishi? Ndio nakwambia ni kama mnaitwa alafu mnasutwa pale bungeni, nyinyi ndio chanzo. Nakwambia kuwepo kwao wale bungeni na hoja hizi kuibuka, unawaambieje hawa TFF ambaye ni Karia na hao Yanga kupitia Engineer Hersi Said? Manake Yanga ndo hawachezi, Simba wamesema sisi tutakuwepo mapema. Kaduguda, nielewe swali, nijibu shoti.
Simba hawana shida.
Mimi nimekwambia, nimeshawahi kuelezea hapa mwaka 2021 Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema naomba mechi ya isogezwe mbele ya Simba na Yanga, badala ya kucheza saa 11 ichezwe saa 1.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nina shughuli hapa katikati kabla ya saa 1 ya kuzindua kitabu cha Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Mungu amrehemu kwa alikokwenda, ametangulia mbele za haki.
Amina.
Sisi wote tutakwenda. Lakini Yanga walikataa kwamba sisi hatuwezi kucheza saa 1, tutacheza muda uliopangwa kwenye ratiba.
Kwa hiyo Yanga asili yao ni ujeuri.
Kwa maana yake mimi wakati ule hilo linatokea, mimi ndio mwenyekiti mwenye dhamana ya mwisho kwenye Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Nikasema kama ni rai ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake tunavyolelewa hata majumbani kwetu, rai ya mkubwa ni amri.
Mimi niko radhi Of course, yeah.
Mimi siwezi kukataa rai ya rais. Wakitaka saa 8 usiku, saa ngapi, Simba tuko tayari tutacheza.
Ndio.
Yanga wakakataa. Na mpaka leo hakuna aliyesema, mpaka leo tangu 2021, imagine. Hakuna aliyesema na jambo. Umelisikia mahala? Hakuna.
Hakuna.
Umenielewa? Kwa hiyo hakuna uwazi. Moja ya matatizo yetu ni uwazi.
Yeah, transparency imekosa.
Sasa ndio nachosema mimi, mpaka leo hatujaambiwa aliyewazuia Simba kufanya mazoezi ni nani?
Ndio. Ndio. Okay.
Na ule uwanja ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanaouendesha ule uwanja ni serikali. Je, serikali ndio iliwazuia Simba kufanya mazoezi? Yani likipatikana hilo, mambo mengi yatakuwa rahisi, yatafunguka mengi.
Yatafunguka mengi hapo. Yaani hapo utajua waliokuwa wanatuhumiwa kwa vitendo vya rushwa,
Uwanja ni wa serikali.
Ndio.
utawajua waliokuwa wanatuhumiwa kwa zile tuhuma za kiusalama, uvunjifu wa amani kwenye ule mchezo utawajua.
Ndio.
Lakini mpaka ajulikane huyu ambaye alisababisha Simba wasiingie kufanya mazoezi.
Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema mficha ficha nini kiliomuumbua.
Huko tutafika sasa, sababu vipindi vyetu bado vipo. Usiku tutakuja tena na hili.